Connected. Mtu yoyote anapenda kuwa connected jamani. Kama mimi unavyoniona hapa, niko so excited kuwa connected na wewe unayenitazama hapo. Naitwa Dorice Kaizirege ndani ya OnAir TV na siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Yeah. Welcome back kwenye Connected ya OnAir TV na bado niko na Madam Doris hapa.
Yeah.
Ehe, naona bado unapambana.
Ah, vizuri.
Jichangamshe kidogo. Ah, unajua wanakwambiaje? Usimdharau mtu. Usimtukane mamba kabla hujavuka mto.
Haya, umemtukana nani?
Yamenikuta.
Yapi?
Nimekupigia basi najifanya nakuja naye, nakuja na mama yenu, nakuja mama yenu. Ah, mambo ya brandi.
Yamefanyaje?
Mtu kweli unaweza ukaamka asubuhi una mpenzi saa 4:30 saa 5:15 umeachika.
Max, acha ubaili. Kilichokuponza hasa mpaka wifi yangu akakuacha na ulipokuwa unatangaza na kuja leo kumtambulisha kwenye media, nikasema umekolea kwenye mahaba.
Hivi kweli mimi leo yule mwanamke ndo akuniambia mambo sijui siwezi kutoka. Sijaangalia mtu. Hamna mtu anatusikiliza.
Hamna bana.
Hamna mtu anatusikiliza maana mambo ya ndani haya. Cheka taratibu. Cheka taratibu.
Yaani ninapokuona unapohema na huko ulikotoka na zile mbwembwe zote, nakuja na wifi yako. Sasa
Yamenikuta ndugu yangu. Najuta hata kwa nini niwatambia kwamba namleta.
star mwenyewe.
Nimefika pale nimekwambia nakuja nakuja nakuja, si ukakata simu. Nikaingia saluni pale. Nimeingia pale nikakuta mtoto anarembwa akapendeza mwenyewe, nikasema yes leo ataenda kunikoma.
Wewe tena?
Nimejiandaa pale kuangalia na nini na nini. Sijakaa sawa. Anaanza kuniambia si mbona hujaja na mabaunsa? Mbona sio hujaja na nani magari sio ya watu kushuka? Sio mbona hujaja na vitu? Nikasema mambo yametokea wapi? Mabaunsa gani tena jamani? Anaanza kuniambia sio kujibrandi, sio kujibrandi wanaita wasanii brandi.
Sasa wewe Maxi,
Mimi sijui hiyo kitu mambo ya brand. Ananichanganya mimi.
lazima akuchanganye. Wewe umeamua kabisa kwamba mimi ni mtu wa hali ya kawaida. Unataka kuwa na superstar. Ameamua kukupa moyo wake kukupenda. Pale kuna vitu hivi viwili unatakiwa uvipende. Yeye kama yeye pamoja na hiyo branding yake. Shida wewe uelewi maana ya branding.
Asa brand inatoka wapi? Branding na nywele za milioni 2, sio branding na mabounce. Ameniambia leo jamani, mabounce wa kike 6, wa kiume 6.
Wewe unauliza tukusaidie.
Ah, nimeachika ndugu yangu.
Pole, lakini kutokujua.
Ah. Brand imeni, yani brand ni brand nikijua nini, nikijua brand nini, nikijua brand nini, nitanitambua.
Kwa hiyo ukakubaliana naye kabisa, kwa ukaamua kuachana naye.
Ah, mwisho
Ukashindwa kumpa anachotaka.
wa siku nimesema isiwe kesi. Mimi uwezo wangu naujua. Si unanielewa? Maisha yake ya kujipimp, kutaka kuonekana kwamba yeye ni maarufu. Ananiambia tufike sehemu eti anataka nimpelekee mpaka watu wa kumshangilia. Mimi sitoshi.
Kwa hiyo na maana ungemshangilia.
Anataka msafara. Nikamwambia sikiza, tuchukue bodaboda hizo mbili. Moja atangulie yeye apigwe upepo vizuri. Si unajua ile saluni kupigwa upepo vizuri, si mimi nafuata huku ukio namshangilia. Namwambia baby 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 huyo.
Sasa uone kama unaiua brand yake hapo.
Ni
Msanii mkubwa kama huyo, star mkubwa, umeamua kuwa na mapenzi na star kama kweli unampandisha pikipiki?
sasa star mkubwa huko kwenye mambo ya huko, mimi huko, mimi ule mswaki wake naujua, ana mswaki fulani hivi umekaa hivi umechanua, umeisha.
Ni
Sasa mimi najua mpaka mswaki wake. Ananiambia mimi.
hata kama unajua mswaki wake, wewe unamjua ndani. Huyo ni mpenzi wako unayemjua ndani, lakini kuna ile brand ambayo inatakiwa itambulike nje katika ukubwa wa tofauti. Na kwenye kujibrand kuna vitu viwili Max, lazima uvielewe. Na unapotaka kuwa na mwanamke kama huyo, cha kwanza kabisa unatakiwa uzingatie anapenda nini kwenye maisha yake, anajibrandi vipi kwenye maisha yake,
Anapenda nini? Yule anatakiwa anipende mimi, inatosha.
na wewe unatakiwa umpende yeye na brand yake.
Inatosha. Mambo ya wigi, mambo ya mabaunsa akayapende. Mimi nimempenda, nimemkuta, sijamkuta na wigi la milioni 2, sijamkuta na mabaunsa 12, sijamkuta na gari la kufungua ile ya kushangilia, sijamkuta na watu wanaomshangilia.
Sawa sawa.
Hata hiyo brand yenyewe ananiambia mimi sielewi, ananichanganya tu.
Max, wewe ni Mchaga mzuri tu na Wachaga mko vizuri kwenye biashara.
Ah.
Labda nikuulize kitu. Sawa? Wewe sasa hivi una biashara yako, unataka itambulike kiukubwa zaidi, sokoni unaingiaje?
Nachukua kilikuu, kama ni korosho, kama ni mahindi yangu, nachukua kilikuu naenda napanga meza yangu mabibo pale, nabeba ishwa kuchukua bidhaa mashambani na kupeleka pale na nini.
Kwa hapo nataka kusema kama sio kila mtu anafanya hivyo.
Ndo akili zako wewe hizo.
Unalima, ukishamaliza kulima, unapukuchua kama ni mahindi, unachukua unaweka kwenye gunia, unapeleka sokoni, unauza, unaenda unalima tena.
Kwa hiyo huoni umuhimu wa wewe na mahindi yako, ukaenda ukapiga picha nzuri, ukaeditiwa vizuri, pembeni ukachukua ule muhindi ukaushika, ukiwa umeshika muhindi hivi, ukapigwa picha. Sawa eh? Unapopiga ile picha ukatafuta mtu akakutengenezea posta yako nzuri, ukiwa umeshika ile hindi lako, hata kama uko shamba.
Posta tena.
Posta unaona matangazo yale. Umeelewa vizuri?
Posta ni posta hii inayojua mimi, posta kama unaenda Mnazi Mmoja au ni posta ipi?
Achana na posta. Max, acha kujitoa ufahamu.
Maana unajua unanichanganya.
Ndio nakuelewesha sasa, ndio nakuuliza swali afu nakufafanulia ili uweze kunielewa. Mahindi yako, wewe umesema utachukua tu mahindi na kirikuu chako. Kila mtu atabeba mahindi kwenye kirikuu. Ili uwe tofauti, lazima utafute namna ya kujibrand. Utofauti ndio unapokuja hapo. Wote ni maarufu, wote mnalima mahindi, lakini utofauti wako wewe ni upi ili kila mtu jicho lake liwe kwako zaidi ya yule mwingine? Ndio maana ya kujibrand. Kwa hiyo hata kama ni wewe na mahindi yako hayo, ulitakiwa kwamba uende shambani, uchukue mahindi yako, upige picha na hindi lako lisambae.
Sasa sikia. Pige picha na hindi langu.
Na maana sura yako inaendana na mahindi yako, mtu atasema ah, nimevutiwa na huyu kaka, mahindi yake mazuri, mtu ananunua.
Kwa sasa unajua nini? Kwa sura yangu, tulia kwanza. Kwa mimi nafanana na mahindi.
Ah, hujanielewa.
Imefikia mahali tunaweza kutukanana huku ndani. Sasa nataka hiyo pointi yako, nisikize, nataka hiyo pointi yako uilinganishe na hichi kilichonitokea. Maana ninaona unanichanganya. Mimi bebi wangu ameniacha leo. Unalinganishia na mahindi tena, yani unazidi kunivuruga kabisa.
Nimekupa mfano wewe kama mfano.
Posta tena, sio mwisho wa siku utaniambia niende na Kariakoo, niende na Buguruni, mwisho wa siku nitaenda nani wanaita nani kule wapi? Bomba ndege, sio bomba ndege.
Kitu ambacho hujakielewa wewe kwa huyo mpenzi wako ni kwamba yeye ana vitu viwili. Ana yeye kama yeye na ana biashara yake.
Ana kitu chochote. Ana.
Angekuwa na kitu chochote ungempapatikia Max mpaka unataka kuja naye hapa kuja kumtambulisha bana.
Sawa hata kama lakini
Si ajabu hata wewe mwenyewe umependa wewe ustaa wake, sema tu kutamka umependa ustaa wewe. Kama hujapenda ustaa, kwa nini ulikuwa unataka dunia nzima imjue?
mimi yule mtoto kuna kitu kimoja ilinipenda kutoka kwake.
Kipi? Kipi?
Kuna mtu anasikia?
Kipi?
Jamani, kuna siku nimerudi. Sio nielewa. Wewe nikisikia kwa mtu. Kuna siku nimerudi.
Usinilazimishe mimi niwe na siri.
Unasikia?
Wewe mwenyewe inakushinda hapo unaitoa. Wewe ongea tu.
Nakwambia imenikaba. Usimwambie mtu sasa. Yaani usikia, sikiza basi mimi nitaacha kukwambia.
Haya, sema.
Kuna siku nimerudi ndani. Sio unanielewa? Kweli nilikuwa kidogo nilikuwa nimeshakula nje. Sio unanielewa?
Umekula nje, umekula nini? Kuna vyakula vingi huko nje.
Kuna sehemu tulipitia kwenye sherehe, unaona eh?
Chakula kama chakula.
Kwenye sherehe, unaona nikala sahani ya kwanza. Nikaweka sahani tatu hivi. Sio unanielewa?
Maxi.
Ni kawaida tena nikiwa sina appetite. Nikiwa ni mtu wa nani? Sahani tatu nne naondoka. Hapo sina njaa.
Wewe ukalime.
Sasa nikafika, nimeshiba, yeye kashapika. Sio unanielewa? Nikajua ataniwashia moto, ataniwashia moto. Ndio kwanza akachukua maji kaniwekea bafuni.
Wacha wewe.
Akaniuliza, "Baby, nije nikuogeshe au unaoga mwenyewe?"
Wehe.
Nikasema Mungu wangu, anataka kunifanya nini mama? Si unanielewa?
Ukajikuta mtoto mchanga ukamkumbuka mamako hapo kunakuwa kwenye beseni anakuogesha.
Akachukua maji, kaniogesha vizuri.
Ayo maji kaka kwenye beseni kakutumbukiza kwenye ndoo, kakuogesha na kopo.
Kama ulikuwepo, kuna beseni moja hivi tulinunua kwa ajili ya mtoto wetu. Akanipachika pale.
Ukawa mtoto sasa.
Kaniweka, kaniogesha.
Na wewe ukajifanya mtoto na utaira wako.
Kanitoa pale. Tukaenda pale, akaanza kuniambia, bibi wangu, don't worry, hata kama umekula nje, it's fine, I understand. Vyakula vya sherehe ni vitamu. So I hope utaamka nacho as a kiporo. Listen.
Huyo sio mimi.
Listen. Listen.
Ule nje uje kwangu na roho mbaya ipake rangi.
We si una roho mbaya.
Wallahi utakula kile chakula mpaka uvimbirwe.
Lakini sasa nikaona sasa huyu ni mwanamke, ni muelewa. Unajua mwanamke uzuri wewe muelewa.
Sasa sawa, muelewa. Sasa yeye amekuwa muelewa, umekula chakula chako nje, umekuja na amekuelewa. Wewe umeshindwa nini kumuelewa, kumpatia hao mabodyguard?
Wigi la milioni 2.
Umeshindwa nini? Kama sio ubinafsi huo na umimi.
Mabodyguard 12. Mabodyguard sasa sahani tatu na milioni 2 ndo kulipiziana gani huku jamani?
Ndio. Maxi.
Yaani
Huo sasa ni wanaume dume wanaita sijui mfumo dume huo.
wanakuambiaje? Bora niwe bachelor.
Kwa sababu ya milioni 2 na mabodyguard. Hapana, Max, hapo ina maana kwamba wewe umejikosesha mwanamke ambaye ana uelewa mkubwa sana.
Mimi nimeondoka pale kwa hasira sana, nikamwambia hiyo brand ninaenda naifuata nampa. Kuna nani mmoja?
Ndio ulitakiwa uitengeneze sasa.
Kuna mtu mbona ananipa Mwananyamala pale? Kuna sehemu moja kwa Kopa, Mwananyamala kwa Kopa unaenda.
Hivyo Max, unaelewa maana ya branding kweli?
Kuna mshikaji msikiza, mimi kuna kitu sijui mimi. Kuna kitu sijui.
Kabla hujafika kwa Mama Zakaria, kona hii ukikata hivi kwa kona kuna mwana mmoja hivi. Nitauliza vizuri, alikuwa na brandi moja hivi. Ukienda anakugea.
Ngoja nikuulize kitu Max, ili tuweze kuelewana na watazamaji nao wanatuangalia.
Hivi kumbe
Unahisi kuna utofauti gani kati ya brandi ya Diamond na Alikiba? The way ambavyo wanajibrand.
brandi.
Ndio maana wewe nimekupa mfano wa mahindi, vile ambavyo unatakiwa ufanye ili bidhaa yako itambulike.
Mimi nachojua.
Sasa nakuelezea pia na mfano ambao nakupa kati ya msanii Diamond na Alikiba, utofauti wao na kwa nini wako na wale mabodyguard.
Si umeniuliza swali?
Alikiba atembei na bodyguard, Diamond anatembea na bodyguard. Unahisi nani anafaidika zaidi katika namna ambavyo anajibrand kati ya Alikiba na Diamond?
Kufaidika kwenye nini? Mimi nachojua Alikiba ni mwanamuziki. Diamond ni mwanamuziki au ni dancer? Si mwanamuziki.
Ni wote wanamuziki sawa, uko sahihi?
Anachotakiwa kufanya, anaimba, afanye show, atafute hela, alishe familia yake. Kinachoonekana hapa mambo ya brand na nini natokea wapi? Aimbe, apeleke CD kwenye redio, apeleke wapi, apate hela, watoto wake waende chooni.
Sasa ili mtu
Mambo ya brandi na nini na nini anatokea wapi hapo bwana?
ngoja nikwambie kitu Maxi. Unajua tutabishana mpaka kesho, lakini ukweli uko wazi. Hakuna msanii yeyote ambao unataka brand yako iwe kubwa, kampuni wakupe uthamani ambao unastahili, usipofanya kiki ambayo ni positive.
Kiki tena.
Nisikilize vizuri, kiki ambayo ni positive. Katika kufanya kiki sasa ndo pale ambapo unaweza ukafanya jambo lolote lile katika ukubwa ambao halipo, lakini unalitengenezea mazingira baadaye liwe kuja katika positive way.
Positive.
Sawa? Alafu kuna kufeki maisha. Unapofeki maisha wewe kama msanii ni kitu kizuri sana, kwa sababu unajitengenezea njia ya kupata kitu kikubwa zaidi. Mfano, mimi hapa nilipo naweza nikajibrand kwamba nina ghorofa kubwa, sawa, nyumba yangu nzuri yenye thamani hata ya bilioni 1, ili niweze kupata kampuni ambayo inaweza ikaona uthamani wa ile kitu nilichotengeneza, hata kama sina tena naweza nikalipa kabisa kwa dalali na nini.
Sawa. Mimi nimesha kuelewa.
Nisikilize nimalize, hujanielewa bado.
Nimesha kuelewa unamaliza nini? Nimesha kuelewa. Unataka kuniambia kwamba sina uwezo wa kupangisha gorofa la milioni 2.
Ndio unatakiwa upambane upangishe, ndio maana yake.
Nitoke niende nipambane nipangishe gorofa nijitutumue.
Sawa kabisa.
Nimepanga kwenye gorofa na nina godoro chini.
Ndio.
Ninavyoingia mtu kwa nje anaona ni gorofa lakini kumbe nalala chini. Huo ushenzi siwezi kufanya mimi.
Ndio maana hata brand yako inabaki hapo hapo chini. Ndio maana mwanamke huyo ambaye ana brand yake kaijua thamani yake, kwa sababu ukiwa msanii lazima hivyo vitu ufeki ili uweze kusurvive.
Msanii.
Yeyote ambaye ni star. Mimi naona wewe hatuwezi kuelewana.
Na wala hatutakaa tuelewane.
Ila tu hatuwezi kuelewana kwenye hili jambo. Ila tu kwa kifupi ni kwamba kufeki maisha, kiki, kujitengenezea mazingira mtu akaona una vitu vingi ambavyo hata una mabodyguard, kuwa na gari la thamani ambalo una, ndio vinakufanya hata kesho na kesho kutwa imetokea kampuni inataka kukupa wewe pesa kuwa balozi, ina uwezo wa kukupa hela iliyokuwa kubwa zaidi ya kile ambacho ulichokuwa nacho. Lakini kama umejifanya wewe ni mchafu, haiwezekani kukupa hela yenye thamani.
Mimi nina
Umaridadi uliokuwa nao unaficha umaskini uliokuwa nao, lakini unakufanya mtu aelewe.
Unakuwa msafi.
Of course unakuwa msafi.
Mimi nachoamini sisi ni Waafrika, wa Tanzania. Tunatoka kwenye lengo, unaona? Tumelelewa mambo ya kidumu na mfagio, tumelelewa na nini na nini, tumelelewa kwenye mazingira ya discipline. Biashara ya mtu anakuja anakuambia anajibrand, anaishi maisha ambayo sio maisha ambayo tumeishi sisi. Watu wa Tanzania wana akili sana. Hata kama uwe msanii, ngoja basi.
Hapa tuzungumzie Mtanzania, tunazungumzia no, Max, hatuwezi kumaliza.
Nisikize point yangu. Nisikilize point yangu, nisikilize point yangu.
Hatuwezi kumaliza.
Naomba unisikilize point yangu Mama Ashura, nisikilize point yangu.
Tupigane.
Tuzivunje.
Max, najua huwezi kunielewa.
Ah, tingumu. Ah, tuache tu mambo.
Jamani, kama nilivyokuwa nimeahidi kwamba nikirudi nitatoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na Hooked Up.
Umesema nini?
Bora shtuka basi.
Bwana mnaninyanyasa jamani. Yaani hapa juu umenitoa kwenye brand, umeniweka kwenye kiki, sasa hivi umenichapa tena na huku mtaniua.
Sana.
Inafanyaje sasa hiyo?
Okay, Hooked Up ni application ambayo ni zaidi ya Instagram, ni zaidi ya Facebook, ni zaidi ya TikTok.
TikTok.
Vitu vyote ambavyo unaviona unaweza kuvipata kwenye hizi app tatu, unavipata kwenye Hooked Up.
Hooked Up.
Yes.
Imekuja kama Hooked Up TikTok connection na connect. Kweli ni connected.
Hii ni Hooked Up ambayo ni kubwa lao zaidi ya hizo app tatu ambazo umezizoea. Sasa vitu vyote vile vichanganye, sijui kujiselfie, sijui live, sijui yani kuna vitu vingi sana. Mara mimi nishaingia, nishakuwa na Hooked Up yangu kule najimwaya mwaya tu mapicha kama wote na pozi zangu kama unavyozijua.
Kwa hiyo kule unaweza mtu kaingia kwenye hiyo Hooked Up, nani Hooked Up ukaingia ukachukua video ukawawekea watu wakaangalia picha, kutagi ile kutagi, wanasema kutagi
Sana. Kabisa, status, kila kitu, kutagi, kumention wote, wewe tu.
marafiki nani. Sasa hii kitu ni hatari eh?
Inapatikana Hooked Up.
Inaitwaje? Hooked Up.
H triple O.
H yani O tatu, si ndio? Unatutesa triple O ni O ziko tatu.
Max, nisikilize. H, sawa, twende H O tatu
O tatu Taslim.
K
K kama K.
E, kwa wewe naona ni A D U na P.
E. D. Hivi Hooked Up inaishia na P eh? So U P U.
Inaishia na P. Hooked Up.
Nikajua Hooked Up. Yani like
Hamna T pale, kuna D. Hooked Up unaipata kwenye App Store sasa hivi.
Hooked Up. Yes. Tunaenda kwenye
Sasa unajua hichi ni kipindi cha, huu ni mwezi wa wanawake, lakini sio wanawake tu ambao wanafanya mambo makubwa, pia kuna wanaume ambao pia wanafanya vitu vikubwa kwenye jamii yetu, kusaidia vitu mbalimbali ambavyo vinawafanya watu wawe connected kama kipindi chetu kilivyo connected, wawe connected na jamii.
Kabisa, yes. Connected, yeah.
Katika mwaka huu wa 2021, mimi ningependa kufahamu kutoka kwako, ni mwanamke gani ambao unaona kwa kipindi hichi hapa cha mwaka huu kwenye industry ya filamu specific anakuvutia sana na amefanya kitu ambacho kwa kuwa unaona huyu kasongeza kweli industry ya filamu?
Kwa maana ya mwigizaji ama waandaaji, maana kuna nani tofauti.
Okay, sio mwigizaji peke yake, kwa sababu wengi wamezoea wale ambao wanaonekana kwenye kamera. In general, yeye kama mwandaaji wa filamu, awe producer, awe ni mwigizaji, awe ni cameraman, au hata kama anashika bumu, lakini yuko kwenye industry ya filamu na amefanya vizuri kwako wewe, unaona kabisa kwamba huyu mimi nastahili kumpongeza.
Bumu ile. Bumu ile la chuo au bumu gani? Eh? Okay,
Bumu hiyo hiyo, bumu ya kushika kurekodia sauti.
mimi nina watu wengi ambao naona wanafanya vizuri.
Of course.
Almost kila mtu ambaye amepata nafasi ya kupresent talent yake, iwe ni mwigizaji, iwe ni director, iwe ni cameraman, iwe ni nani, amejitahidi kufanya vizuri.
Na tasnia inasonga, ya.
Lakini kulikuwa kuna ule uhaba wa aina ya watu ambao walikuwa hawapo kabisa front, kwa maana ya kwamba tulikuwa tumezoea waigizaji wengi ni watu wa aina fulani, au waandaaji wa filamu ni wanaume tu au nini, lakini kuna aina fulani ya game imebadilika sasa hivi.
Okay. Kabisa.
Kuna wanawake wanafanya vizuri. Kwa hiyo ukiwa kama huu ni mwezi wa wanawake, mimi kuna mtu anaitwa Lamata Lea.
Sana. Lamata Lea.
Sio front camera sana, ni mwandaaji, lakini kazi zake zinaonekana kuliko yeye. Kwa hiyo she's doing good. Sijui, yeah.
Kabisa. Huyo ni director wa Kapuni mwaka jana, but this year anatamba sana na series yake inaitwa Jua Kali.
Yes. Jua Kali, yes.
Lakini kuachana na huyo ambao umemuona kwa jicho lako, that's why nikakuuliza kuna hichi kinafasi ambacho kipo kwenye uandaaji wa filamu ili iweze kukamilika.
Upo serious sana.
Yes, ili uweze kukamilika. Niko serious kwa sababu ni kitu sensitive.
Okay.
Na unajua ni mwezi wetu wanawake, so lazima niongee.
Na mnavyotamba
Unajua wanawake tumeumbwa emotional. Kwa hiyo ni lazima nikiongee ki emotional zaidi.
si ndio?
Yes, so hichi kinafasi ni nafasi kubwa kwenye ili uweze kupata filamu iliyokamilika.
Yes.
Yani art director ni yes.
Art director. Art director ni nini? Art director, what does art director?
Okay, mfano tu mdogo ambao naweza nikakupa.
Yeah.
Umeona kwenye hii set the way ambavyo tumekaa hapa.
Okay.
Hii mic imekaa huku, hichi kimekaa huku, hapa kuna mic mbele yangu, kuna mixers, kuna simu, unaona, yes.
Settings sasa hizi.
Yaani kile ambacho picha unaoiona, rangi unazoziona mule ndani.
Designer labda wa kipindi au unazungumzia?
Yani no, yani unaona hii setup iliyowekwa hapa, yeye ndo anajua mic hii ika hivi na iwe na rangi gani.
Yeye ni mtu ambaye anatengeneza picha ambayo wewe unaiona nje na director, nje na mtu wa sound, nje na mwigizaji. Kabla wewe hujaingia kwenye seti pale ukakaa ukafanya ya kwako unayofanya, kuna lazima ile seti iandaliwe.
Okay. Kwa hiyo kuna movie director, kuna nini director, lakini kuna direct
Kwa hiyo sasa kwa leo sasa tuko kwenye hicho kipengele tu cha art director, muonekano wa ile set scene anayotaka ambayo ndio inakamilisha hiyo filamu nzima.
cha muonekano ambaye anapambana na muonekano. Okay. Okay.
So kwa huyu dada ambaye leo ndo nataka tumpe big up, anaitwa Florence Mkinga.
Okay. Florence Mkinga.
Yes.
Yes.
Kwa upande wangu mimi kipekee kabisa, hii ni nafasi ngumu sana. Na ameonyesha utofauti kwa wanawake wengi. Huwa mara nyingi ukitaka kuingia kwenye tasnia ya filamu, wengi wanaamini kwamba ili uonekane lazima uwe mbele ya kamera, uigize labda sini fulani ndo utapendwa upate audience.
Okay.
Lakini cha ajabu ni kwamba mimi mpaka nimeweza kumjua huyu dada na kujua kwamba amefanya kitu kizuri ni kupitia kazi zake ambazo amezifanya. Watu wanaweza wasimjue kwa sura, lakini kupitia kazi zake ndo zilizomtambulisha.
Labda watazamaji wanaangalia sasa hivi wangependa kumjua Florence.
Yes, Florence Mkinga.
Florence ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe kimekupelekea? Yaani ni amefanya nini? Amefanya movie ngapi? Ana deal na nini na project gani ambayo sasa hivi iko current labda?
Okay, Florence Mkinga ni art director mzuri sana.
Okay.
Kuacha hizo kazi za nyuma ambazo ameshafanya nyingi mpaka kufika hapo alipo. Hakuna kitu kigumu kwa industry yetu ya filamu hapa Tanzania, wewe kama mwanamke kuaminika na madirector tofauti tofauti. Kama hivyo ulivyomtaja, Lamata ni director mkubwa sana kwenye industry ya filamu.
Yes.
Amemwamini Florence na kumweka kama art director kwenye series kubwa ambayo inaonyeshwa DStv inaitwa Jua Kali.
We.
Yes. Alafu kuna series nyingine ambazo zinaruka Azam, ziko mbili. Kwa hiyo ana series tatu ndani ya huu mwaka, yeye ni art director.
Okay. Si ndio?
JB kamwamini, umeelewa? Kwa hiyo kwa ubora wake huo wa ufanisi wa kazi, sisi kwa kweli ningependa sana tugonge meza kwake.
Florence, congratulations.
Yes, hongera Superwoman.
Superwoman. Sio hawa wa nywele za milioni 2. Ninamshua nikikutana na Florence hapa kucha zake hazijafika huku. Ni mpambanaji.
Florence Mkinga, big up to you. Kazi yako inaonekana. Kwa hiyo huu ni ushauri pia kwa watu wengine pia wasipende tu kwenda kwenye kuonekana kwenye industry ya filamu. Chochote unachokifanya ukikifanya kwa umakini, kwa ubora na kukipenda, kitaonekana na chenyewe ndio kitakutambulisha wewe mwenyewe.
Yes.
So big up once again.
Sio kujibrand.
Hiyo ni branding, kajibrandi.
Big up sana Florence. Yes.
Yes, so tukiachana na big up kwake Florence Mkinga ambaye kwa mwaka huu sasa ameweza kuwa art director wa filamu tatu kubwa ambazo zinaonekana kwenye TV station kubwa kubwa hapa nchini kwetu Tanzania. Pongezi kwenye madirector ambao mmemwamini, and hopefully very soon pia tutaona wanawake wengine mkiwa mnawaamini waweze kufanya vitu vikubwa zaidi kwenye industry ya filamu. Women we can do, na huu ni mwezi wetu. Tuendelee zaidi kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi na dunia zaidi pia iweze kutufahamu.
Wanaume tupambane.
Connected.